Nikutakie pole ya msiba. Na kama inavyofahamika, Tanzania ilikumbwa na simanzi kubwa baada ya kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa awamu ya tano, hayati John Joseph Pombe Magufuli, ambaye alifariki siku ya tarehe 17 na jana ama tarehe 26 ndipo mwili wake uliwekwa katika nyumba yake ya milele ama kuzikwa mjini Chato ambako ndiko asili yake ama ndiko nyumbani kwao, kama alivyokuwa ameahidi kipindi cha uhai wake kwamba anaomba siku akifa akazikwe mahali kule alikozikwa baba yake mzazi ambako ni Chato. Sasa tukiwa bado tunaendelea na siku za maombolezo, ambapo siku za maombolezo zilitangazwa ni siku 21, zilitangazwa na aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namwongelea Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa sasa ndiye president ama ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza nchi inaendeshwa ama inakuwa na rais ambaye ni mwanamama. Kitu ambacho ni kizuri na kitu ambacho wengi hawakutarajia, lakini ndivyo ilivyokuwa. Sasa mama katika operesheni zake, hii ni baada tu ya kumaliza mazishi siku ya jana, ameamua kuanza na mwanaharakati ambaye kwa siku kadhaa ama kwa miaka kadhaa amekuwa akisumbua serikali ambayo ilikuwepo madarakani, serikali ya John Joseph Pombe Magufuli. Hapa namuongelea Kigogo, ambaye ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, especially mtandao wa Twitter pamoja na Facebook. Kigogo amekuwa mtu ambaye amekuwa akitoa ama akivujisha siri mbalimbali za serikali, na mara nyingine pia amekuwa akiongea ama akipost jumbe ambazo zimekuwa kidogo zikileta mkanganyiko kwa jamii. Hii ni kutokana na post ambazo amekuwa akizipost ambazo zinahusiana na serikali, ikiwemo kuwasema vibaya viongozi waliopo madarakani na staffs kama hizo. Pia ikumbukwe kwamba Kigogo katika mwezi huu wa tatu amekuwa amerekodiwa akiongea ama akipost taarifa tofauti tofauti, taarifa ambazo zimekuwa zikileta taharuki kwa Watanzania ama zimekuwa zikikanganya Watanzania. Serikali ikitoa kauli hii, Kigogo yeye anatoa kauli nyingine ambayo ni tofauti, ambayo imekuwa ikileta mahojiano sana, ama watu wamekuwa wakihoji kwamba hii inakuwaje, mbona serikali imeongea hichi na Kigogo naye ameongea hichi. Hii ni pamoja na taharuki ambazo amekuwa akizitoa, ni pamoja na kuzusha ugonjwa kwa viongozi mbalimbali wa kiserikali pamoja na vifo kwa viongozi wa kiserikali. Hii alianza kwa kuzusha ugonjwa kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, hapa namuongelea Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Pia Kigogo huyo huyo alimezusha ugonjwa pamoja na vifo kwa wakuu tofauti tofauti wa nchi ya Tanzania. Sasa kitu hicho nadhani kilikuwa kikimuudhi sana aliyekuwa makamu mwenyekiti, aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo leo hii ama baada tu ya kupata ile authority ameonekana akitaka kudili naye sana. Hii ni baada ya kupost kupitia account ya serikali Facebook ambayo inafahamika kama Tanzania Government. Wamepost wakisema jeshi la polisi linapenda kutaarifu umma kwamba linamtafuta mtu anayefahamika kwa jina la Kigogo 2014. Kuna zawadi nono itatolewa kwa atakayetoa taarifa sahihi za kupatikana kwake. Tutumie taarifa humu au piga simu au ripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu nawe. Zawadi nono itatolewa. Na maliza kunukuu. Na huku wakipost ama wakionyesha profile ya Kigogo ambao ni profile maarufu sana katika mitandao ya kijamii, especially mtandao huu wa Twitter pamoja na Facebook. Sasa kilichokuja kuleta fun ama fun thing imekuja pale ambapo Kigogo akajibu kupitia comment kupitia akaunti hiyo hiyo ya serikali ambayo imepost kumtafuta, akasema sawa, akaonyesha alama za kucheka, kazi ianze sasa, akimaanisha kwamba kazi ianze kati ya serikali na yeye kutafutana. Sasa comment hiyo imekuwa maarufu sana kati miongoni mwa comment ambazo zimejibiwa kupitia akaunti hiyo ya serikali ya Tanzania government. Watu wamejibu comment yake na wengine wamecomment kupitia ukurasa huo huo. Kuna mtu anafahamika kwa jina la Richard Griffin, yeye amesema Kigogo asumbua nchi kama Osama bin Laden. KKK. Usisahau kusubscribe ama usisahau subscribe yako kupitia YouTube, akionyesha link ya YouTube account yake ambayo inafahamika kwa Plana Africa. Pia kuna mtu mwingine amejibu kupitia comment kwa akaunti hiyo hiyo ya serikali, akionyesha jinsi gani tukio hilo limewagusa watu wengi. Watu wengi hawakutarajia kuona kile ambacho wamekuja kukiona hivi sasa, kumtafuta mwamba huyo ama mwanaharakati huyo anayefahamika kwa jina la Kigogo 2014. Najaribu kupitia comment za watu kupitia akaunti hiyo hiyo, ama baada ya Kigogo kujibu hapa, wanasema kuna mtu anaitwa Dot Charles amesema mimi kwa kweli nakupenda bure Kigogo. We jamaa mtu wa aina gani? Lakini mwingine anakuambia wewe mwamba noma sana, vitu kama hivyo. Upo Mwenge sehemu gani? Sababu Kigogo alicomment kwamba yupo Mwenge, anajiandaa kwenda South Africa. Hii ni baada tu ya serikali kuonyesha dhamira yake ya kumtafuta. Kuna mwingine hapa akasema hivi, mtu anayetafutwa anajibu comment za watu, jamani, huyu sio mtu, labda ni jini. Kigogo amekuwa amejipatia umaarufu sana kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter na Facebook, na hii imekumbusha zama zile alizokuwa anatafutwa muuzaji mihadarati mmoja maarufu sana aliyekuwa.